Haya ndio magereza makuu matatu hatari zaidi katika nchi ya Tanzania. Waswahili wanasema gonga ngoma usikie mlio wake, fanya kosa usije ukafungwa katika magereza haya matatu. Gereza namba 1 ni gereza ambalo litaenda kukuacha na maswali mengi, tena kujiuliza, je, ni kweli lipo katika nchi ya Tanzania? Tukianza na gereza namba 3 ni gereza la Keko. Gereza hili limeanzishwa mwaka 1940. Gereza hili linapatikana katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Gereza la Keko ni gereza maalum kwa ajili ya wafungwa wa mahabusu wanaosubiri kwenda mahakamani kuhukumiwa vifungo vyao. Gereza namba 2 ni gereza la Butimba linalopatikana katika jiji la Mawe, jiji la Miamba, jiji la Mwanza. Gereza la Butimba limeanzishwa mwaka 1947 vile vile chini ya serikali ya wakoloni. Gereza hili linafanywa kuwa gereza hatari zaidi kutokana na kufungwa kwa watuhumiwa mbalimbali kwa makosa makubwa, yakiwemo makosa ya kigaidi katika wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa. Kama unavyojua, kanda ya Ziwa ina matukio makubwa makubwa, mauaji, ubakaji, uporaji na vibaka pamoja na majambazi wote wanafungwa katika gereza la Butimba. Gereza namba 1 ni gereza la Ukonga. Ukonga, gereza la Ukonga linapatikana katika wilaya ya Ilala, ni jimbo la Ukonga, mkoa wa Dar es Salaam. Gereza la Ukonga ndio inatajwa kuwa gereza hatari zaidi kwa sababu ni moja kati ya magereza makubwa sana nchini Tanzania. Katika gereza la Ukonga, gereza hili lina ulinzi mkubwa kutokana na kutunza watuhumiwa wakubwa matukio mbalimbali wakiwemo wahalifu wa kisiasa pamoja na watuhumiwa wengine wanahifadhiwa katika gereza la Ukonga, hivyo kufanya ulinzi wake kuwa hatari zaidi kuliko kawaida. Na haya ndio magereza makuu matatu. Je, ulikuwa unayafahamu magereza haya matatu hatari zaidi Tanzania?